Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itabebwa na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Tukiwa tumo katika masiku haya ya mvua, masiku haya ya masika, mvua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kwetu sisi kuwa ni rahma. Maisha yetu, maisha ya wanyama na maisha ya viumbe mbalimbali yanategemea sana upatikanaji wa mvua za kutosha. Lakini Qur'an ukiisoma vizuri na ukazisoma aya mbalimbali zilizokuja ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia neema ya mvua wakati mwingine hufanya kuwa ndiyo balaa. Katika Suratu Shura Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba mvua ni chombo kinachotumika katika kuziteremsha rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitumia misamiati miwili. Mvua kuna wakati ametumia kwa maana ya ghaib. Al-ghaib ni mvua, lakini ni ile ambayo yenye kuokoa baada ya ukame mkubwa. Lakini ndani ya Qur'ani unaposoma na ukakuta Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mvua ameita kwa tamko la matar, maana yake hapo anaielezea hiyo ni adhabu. Sasa Allah Azza wa Jalla, kutokana na matukio yanayoendelea leo duniani, hasa ndani ya nchi yetu, mafuriko mbalimbali, majanga mbalimbali yaliyosababishwa na mvua, mvua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizingatia katika baadhi ya aya ni rahma yake anayoiteremsha kwa ajili ya viumbe wake. Allah anasema wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha, Allah ndiye ambaye anayeteremsha mvua yenye kuokoa. Al-ghaith ni mvua ambayo inayookoa maisha ya watu min al-qahti wal-ju', kutokana na ukame na kutokana na njaa kali. Mvua zikinyesha, mazao yanapatikana, wanyama wanapata nyasi za kutosha, maisha ya viumbe katika ardhi hii yanastawi. Allah anasema wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeteremsha mvua baada ya watu kukata tamaa kwamba tunaingia katika janga la njaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaieleza ndani ya aya hii mvua ikiwa ni chombo kinachotumika kwa ajili ya kuyaokoa maisha ya watu. Sasa pale inapokuwa mvua ikabadilika ikaleta majanga na maafa, hiyo inakuwa ni nau'un min anwa'i al-adhab, ni aina miongoni mwa aina ya adhab ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelekezea waja wake ili warudi katika mstari. Tukisoma katika Suratul Ahqaf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kisa cha Nabiyullah Hud alayhi salatu wassalamu na watu wake. Sayyidina Hud alayhi salatu wassalam, yeye alipelekwa kwa watu waliokuwa katika nchi ya Yaman. Qur'ani inasema, wadhkur akha Ad idh andhara qaumahu bil ahqaf wa qad khalat an-nudhuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Sayyidina Hud alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam alitumwa kwa watu wa Yaman, akawalingania na kuwataka wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao wakabaki katika ushirikina, wakabaki katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anapingwa na watu wake Makuraishi, Allah akamwambia wakumbushe hao, wadhkur akha Ad, wakumbushe Makuraishi kuhusu habari na kisa cha ndugu wa kabila la Ad. Kabila la Ad, mtume wao alikuwa anaitwa Hud. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, idh andhara qaumahu bil ahqafi, pale alipowahadharisha watu wake katika mji wa Ahqaf. Ahqaf ni eneo lililokuwa katika mji wa Yaman. Hawa watu walikuwa wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila pale Hud alayhi salatu wassalamu anapowaambia, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh, enyi watu wangu muabuduni Allah, hamna nyinyi anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wao wanaendelea kumshirikisha Allah. Na ukisoma taarikhi na historia katika nchi ya Makka, ibada ya shirki na ibada ya masanamu ilitokea katika nchi ya Yaman, kwa sababu Yaman ni daula na ni nchi ambayo ilianza kuishi manabii katika nchi ile kabla ya mji wa Makka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa anawaeleza hawa ashabul ahqaf qaumu Ad, walipokuwa wanaambiwa na mtume wao wa muabudu Allah, walimwambia ajitana litaafikana an alihatina, umetuijia litaafikana ay litasrifana an alihatina, umetuijia ili utuondoe katika miungu yetu, tuache ibada ya kuiabudu miungu yetu na badala yake tumuabudu Mungu unayemtaka wewe. Faatina bima taiduna, tuletee hicho unachotuahidi, leta adhabu. Faatina bima taiduna in kunta minas sadiqin, kama kweli unachosema wewe ni mtume uliyetumwa na Allah, basi lete adhabu, tuletee adhabu, tuangamia, tuteketee. Sayyidina Hud kama mtume alisema, innamal ilmu inda Allah wa uballighukum ma ursiltu bih walakinni arakum qauman tajhalun, kazi yangu mimi sio kuleta adhabu. Innamal ilmu inda Allah. Kuhusu lini adhabu itakuja na adhabu hiyo itakuwa ya aina gani, hilo ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ya hilo ipo katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa uballighukum ma ursiltu bih, mimi ninachokifanya ninawafikishieni ujumbe niliotumwa. Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi ninawaona nyinyi ni watu mabwege, watu wajinga. Munaelekezwa njia iliyokuwa sahihi, munaleta upinzani usiokuwa na maana. Na hii ndizo hali zetu sisi wanadamu. Mwanadamu unaweza ukamuelekeza njia nzuri. Kwa mfano, mtu mwanawe anayeangalia maisha na ugumu wake, hali mbaya ya maisha, Anamsisitiza mwanawe, soma mwanangu, ili kwa kupitia elimu yako uweze kuishi maisha salama, maisha mepesi. Lakini mtoto haelewi. Sasa Nabiullahi Hud alayhi salatu wassalam anawajibu, mimi sina jukumu la kuleta adhabu, kazi yangu mimi ni moja tu, uballighukum risalati rabbi, na wafikishieni ujumbe wa Allah aliyenipa niwafikishieni. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kujisahau hawa kaumu Hud, watu wa Hud walipojisahau na kuona kwamba mtume wao Hud ameshindwa kuleta adhabu, Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kwanza alilipeleka, alipeleka ukame. Ikawa watu wa Hud wana ukame, hawapati mvua, na kukosa mvua maana yake hawapati mazao. Wanyama wao wakaanza kukonda na kudhoofika, watu wakaanza kupoteza uhai. Allah subhanahu wa ta'ala akaona hapa sasa ndipo pahala pa kuleta adhabu yangu. Qur'ani inasema falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi almujrimin. Watu wa Hud alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema walipelekewa kiwingu cha mvua. Falamma raauhu arida, walipoona arida, arida ni as-sahab, mawingu. Walipoona kiwingu mustaqbila audiyatihim, kinaelekea katika virabu vyao. Audia ni vilabu, kwa maana yale majumba na maeneo yao wanayokaa kuzungumza. Kila mmoja akaanza kufurahi na kuona sasa tunapata neema ya mvua, ukame utaondoka, mimea itakuwa mingi, vyakula vitapatikana. Allah anasema falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatihim, walipoona kiwingu kinaelekea katika majumba yao, qalu hadha aridun mumtiruna, wakasema hii ni mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunyesheleza sasa ili tuondokane na huu ukame. Mtume wao akawaambia hapana, bal huwa mastajaltum bihi, siyo mvua wala hicho siyo kiwingu cha rahma, bali hiki ndicho ambacho nyinyi mlikuwa mnakiharakishia, kwa sababu kule nyuma mulisema faatina bima taiduna in kunta minas sadiqin, tuletee adhabu kama wewe ni mkweli mtume uliyetumwa. Sasa hicho kiwingu hicho, rihu ni upepo mkali, fiha adhabun alim, ndani yake kuna adhabu yenye machungu. Sifa ya kiwingu hicho, tudamiru kulla shay'in biamri rabbiha, kinateketeza, tukharib, tudamir bimaana tukharib, kinabomoa na kuteketeza, kulla shay'in, kila kitu, biamri rabbiha, kwa kupitia amri ya mwenye kiwingu hicho. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipeleka majanga katika mji wa watu hawa wa Ad, ikawa hakuna kinachoonekana isipokuwa majumba yao. Nini ninachokusudia ndugu zangu Waislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea neema hii ya mvua, lakini neema ambayo inakuja na changamoto. Kuna baadhi ya miji kadhaa, kuna baadhi ya mikoa kadhaa, kuna baadhi ya wilaya kadhaa, ndugu zetu wapo katika hali za mafuriko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoleta rahma zake, lakini wakati huo huo, wakati mwingine huwa ndani ya rahma kunakuwa na adhabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajibu wetu ni kumuomba atuondoshee adhabu kupitia mvua. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa katika mimbar yaumul jumaa akitoa khutba. Akaja bedui mmoja akasema, ya Rasulullah, halaka al-amwal, mali zimeteketea, mali zimeangamia. Aliposema mali anakusudia wanyama, ngamia na wanyama wengine wameteketea kwa sababu ya njaa.
Muombe Allah subhanahu wa ta'ala tuletee mvua. Allah azza wa jalla, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono akamuomba Allah, mvua zikanyesha zikawa zinaleta maafa. Wiki iliyofuata yule yule bedui akaenda tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, halaka al-amwal, mali zimeangamia na kuteketea. Fad'u Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee adhabu, atupunguzie mvua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mikono akasema, hawalaina la alaina ya Rabb, mvua hizo zipeleke katika mashamba pembezoni mwetu, zisiwe sababu ya kututeketeza kupitia mvua. Kwa hiyo hizi ni rahma, lakini rahma ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake analeta adhabu. Wajibu wetu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mvua ziwe na baraka na wala isiwe sehemu ya adhabu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awalam yarau anna nasuqu al-ma'a ila al-ardi al-juruz fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun wa yaquluna mata hadha al-fathu in kuntum sadiqin qul yawma al-fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun fa'arid anhum wantadhir innahum muntadhirun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah, thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niwahusie kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalize hutuba yetu na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyasema katika suratu Sajda. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kutumia istifham, awalam yarau anna nasuqul ma. Wataalamu wanasema ni istifhamu taqrir. Awalam yarau anna nasuqul maa ila al-ardi al-juruz, hivi hawa wanadamu hawaoni alama na dalili ya uwepo wetu na uwezo wetu? Anna nasuqul maa ila al-ardi al-juruz, sisi tunayapeleka na kuswaga, nasuqul maa, tunazipeleka mvua, tunayapeleka maji ila al-ardi al-juruz, ila al-ardi al-yabisa, kwenye ardhi iliyokuwa kame. Fanukhriju bihi zar'a taakulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, tunatoa kupitia maji hayo mimea mbalimbali, mimea ambayo wanatumia kama chakula, kwa maana ya nyasi, majani mbalimbali wanayatumia kama chakula wanyama wao, lakini pia na wao wenyewe wanapata vyakula kupitia nafaka hizo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutukumbusha na kutueleza kwamba haya yote yanayoendelea ni katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na neema zake kwetu sisi, kwa sababu kama utatokea ukame, hakuna mwenye uwezo wa kuondosha ukame isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala azifanye mvua zenye baraka na kheri, na aziondolee matatizo na majanga mbalimbali, na Allah Subhanahu wa Ta'ala wale waliokumbwa na matatizo awape subira, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awape faraja katika kuzihifadhi familia zao na maisha yao. Ala wasallu ala imamil muttaqin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa akrim wa 'azzim ala hadha an-nabi warda an ashabihi Abi Bakr wa Umar wa Ali wa Uthman wa Ali wa jami'i ashabi Rasulillah ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin.
Allahumma nakkis a'da'aka wa a'da'a ad-din. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.